Kuna makarakta kwenye historia ya movie ambao walikufa kizembe mno. Yaani kizembe, yaani mtu anakufa kizembe hadi unakasirika. Umeona? Yaani unaguswa kabisa. Kuna huyo mwamba mmoja anaitwa Prince Oberyn Martell kwenye movie ya Game of Thrones. Kwa hiyo bwana, leo tunaelezea GOT. Kwa bahati nzuri naelezea movie ambayo naipenda kwa sababu Game of Thrones ni kati ya movie ambazo kwangu mimi ni best of all time, yani iko juu pale, iko top top.
Yeah, okay.
Kwanza ni kama jina lilivyo. Throne bwana ni kiti cha kifalme. Ni kiti cha kifalme yani. Kwa hiyo sasa tukisema Game of Thrones bwana, tunamaanisha ni zile harakati za falme tofauti tofauti kuwania hicho kiti cha kifalme. Kwanza kabisa kwenye hiyo movie kuna falme saba.
Yeah.
Kuna Winterfell, kuna Riverrun, kuna Dragonstone, kuna Dorne. Falme ziko saba. Ziko saba, nyingine sizikumbuki fresh lakini ziko saba. Na hizo falme saba zinatawaliwa na makabila. Yaani kila ufalme unatawaliwa na kabila fulani. Kwa mfano, huo ufalme wa Winterfell unatawaliwa na kabila linaitwa Starks.
Yeah.
Kuna ufalme wa Dorne unatawaliwa na kabila fulani linaitwa Martell. Kuna kabila la Lannisters, kuna Baratheons, kuna Mormonts, kuna Greyjoys, kuna makabila tofauti tofauti na kila kabila lina utawala wake. Sasa ukiachana na kwamba kuna falme saba, hizo falme saba zinakuwaga na watawala ambao ndo wanakuwa kama viongozi wa hizo familia. Umeona bwana? Kwa hiyo kila ufalme una mtawala wake. Lakini falme zote ziko chini ya mfalme mmoja. Mfalme mmoja ambaye anaishi kwenye ufalme mmoja unaitwa King's Landing. Yaani huko King's Landing bwana ndo kama ikulu.
Mm.
Ndo kiti cha kifalme kilipo. Kwa hiyo sasa Game of Thrones maana yake yani ni zile vita ambazo hizo falme saba zinapigana kushindania ufalme wa King's Landing. Kwa hiyo kuna vita nyingi ambazo zinaendelea huko, lakini lengo ni moja, kupata nini? Kile kiti cha kifalme.
Yes.
Sasa hapo King's Landing kulitokea mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Robert Baratheon. Huyo mfalme Robert akaja akamuoa mwanamke mmoja anaitwa Cersei Lannister. Kwanza hapo ni makabila mawili tofauti. Hapo kuna House Baratheon na House Lannister. Umeona bwana? Sasa huyo King Robert Baratheon akapata watoto watatu na huyo Cersei Lannister. Huyo Cersei ambaye ndo malkia sasa, mke wa King Robert Baratheon, ni mtoto wa mwamba mmoja anaitwa Tywin Lannister. Na ana ndugu zake wawili ambao mmoja anaitwa Jaime Lannister, mwingine anaitwa Tyrion Lannister. Sasa hii movie kuna namna ipo twisted kwa sababu huyo Cersei Lannister ana mahusiano ya kimapenzi na ndugu yake, kakake kabisa ambaye anaitwa Jaime Lannister. Na hao watoto watatu sio watoto wa mfalme Robert Baratheon.
Yes.
Ni watoto ambao Cersei alizaa na kaka yake ambaye ni Jaime Lannister. Lakini Robert Baratheon hajui kama sio watoto wake. Umeona bwana, kipindi hicho kulikuwa mnaga mambo ya DNA.
Mm. Yes, yeah.
Umeona? Yeah. Kwa hiyo sasa miaka kadhaa ikapita, mfalme Robert Baratheon akafariki.
Mm-hmm.
Alivyofariki ukatokea utata nani anatakiwa kurithi kiti cha kifalme. Umeona bwana? Kwa sababu walifanya kitu kimoja, walimchukua Joffrey ambaye ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa kiume wa mfalme Robert Baratheon, wakamkalisha kwenye kiti cha kifalme, wakampa ufalme. Lakini shida ilikuja wapi? Huyo Joffrey Baratheon alikuwa ni mtoto. Alafu mfalme Robert Baratheon alikuwa na ndugu yake ambaye alikuwa anaitwa Stannis Baratheon. Umeona bwana? Sasa Stannis Baratheon hakupenda kitendo cha Joffrey kuwa mfalme, kwa sababu alikuwa anaamini kwa sababu Joffrey ni mtoto na yeye ni ndugu kabisa wa damu wa mfalme Robert Baratheon. Aliamini kwamba yeye ndo anatakiwa kurithi nini? Kiti cha kifalme.
Yes.
Aliamini kwamba yeye ndo rightful heir to the throne. Yaani ndo anatakiwa, ni yeye ndo haki yake kuwa mfalme wa King's Landing, wa Seven Kingdoms pia. Kwa sasa kutokana na hiyo akawa anataka kumpindua huyo Joffrey Baratheon. Kwa hiyo akaandaa jeshi lake, wakajipanga waende wakavamia King's Landing, wamtoe Joffrey ili Stannis Baratheon akae kwenye Iron Throne pale.
Mm-hmm.
Kwa hiyo vita zikaandaliwa, mipango ikapangwa. Umeona bwana? Sasa ilivyofika siku ya vita, hiyo vita ndo inaitwa Battle of the Black Sea. Aliyekuwa anatakiwa kusimamia majeshi alikuwa ni mzee Tywin Lannister. Kwa sababu yeye ndo alikuwa ni kama mfalme, yeye ndo msaidizi wa mfalme, yani kama rais, makamu wa rais. Umeona? Sasa kipindi hicho alikuwa anaitwa Hand of the King. Yani Hand of the King maana yake ni msaidizi wa mfalme. Yani kama akitoka mfalme ndo yeye. Sasa yeye ndo alikuwa anatakiwa aongoze troops, vikosi vyote vya jeshi la King's Landing. Lakini akawa amepata majukumu mengine Ya kifalme, ya kiutawala ambayo ilibidi asafiri kwenda kwenye ufalme mwingine, kwenye utawala mwingine. Kwa hiyo akamchagua mtoto wake ambaye ni Tyrion Lannister. Akamchagua Tyrion Lannister akamwambia, bwana, mimi naondoka. Kwa hiyo mimi nakuachia madaraka, wewe ndo utakuwa hand of the king. Kwa hiyo wewe ndo utaongoza troops zote kwenye hii vita na huyo Stannis Baratheon. Alafu akaondoka. Basi wakajiorganize vizuri. Lakini huyu mfalme Joffrey Baratheon, huyu dogo naweza nikasema alikuwa ni son of a bitch. Yaani huyu jamaa yaani kwa wale ambao mtakuwa mmeangalia hiyo movie ya Game of Thrones mtakuwa mnanipata fresh. Kwa ambao hamjaangalia fanyeni kuangalia, kwa sababu siwezi nikamuelezea vizuri huyo Joffrey Baratheon.
Yes.
Yaani siwezi nikamuelezea, jamaa alikuwa ni he was the devil. Dogo alikuwa kama shetani, alikuwa na roho mbaya ya kishenzi.
Zaidi ya shetani.
Dogo alikuwa na roho mbaya ya kishenzi. Sasa huyo dogo alikuwa na madharau sana, alikuwa anamdharau mjomba wake Tyrion Lannister kwa sababu kwanza picha linaanza Tyrion Lannister ni mbilikimo. Ni dwarf. Umeona, kwa hiyo jamaa akawa anamdharau sana mjomba wake. Lakini mwisho wa siku mjomba ni nani? Mjomba ni mama. Mjomba akawa anampasua makofi. Yaani ilifika stage hadi anampiga kabisa makofi. Jamaa alikuwa anaogopeka ufalme mzima wa Joffrey, lakini Tyrion alikuwa anampiga makofi. Kwa sababu okay, wewe ni mfalme ndio, lakini mimi ni mjomba wako in the end of the day.
Yes.
Kwa akawa anamfundisha adabu kama mjomba. Umeona bana? Sasa ilivyotokea hiyo vita, Battle of the Black Sea, walizidiwa nguvu kwa kiasi fulani. Watu wa King's Landing kina Tyrion Lannister. Walivyozidiwa nguvu, Joffrey akaona kama anaweza akafia vitani, akakimbia. Na ni mfalme ambaye anatakiwa aongoze majeshi, akae mbele kabisa pale frontline commander, awape watu morali ya kupigana. Akakimbia uwanja wa vita, akamwachia nani msala? Tyrion. Kwa hiyo Tyrion akaongoza, lakini mwisho wa siku na yeye akafanikiwa kuwapunguza punguza watu wa kikosi cha Stannis Baratheon. Dakika ya mwisho walipigika vibaya mno, lakini kwa bahati nzuri yule Tywin Lannister akafanikiwa kurudi na kikosi kingine. Kwa walivyorudi na kikosi kingine wakafanikiwa kuwa defeat au kina nani? Kina Stannis Baratheon. Kwa hiyo King's Landing wakawa wameshinda. Sasa tukio la Tyrion Lannister kumdhalilisha Joffrey mbele ya wanajeshi wake ni kitendo ambacho huyo Joffrey Baratheon hakupenda hata kidogo. Yaani aliweka rohoni akasema, bana, mimi nitakuja kulipiza. Kwa sababu huwezi ukanidhalilisha afu mimi ndo mfalme tena mbele ya wanajeshi wangu inakuwa uongo. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa jamaa akaweka moyoni. Basi siku zikapita, siku zikapita, ikafika siku ambayo sasa ni harusi ya mfalme Joffrey Baratheon. Sasa mipango ya harusi ikapangwa, sherehe ikafika, sasa ikafika siku ya sherehe kufanyika. Sasa wakati wa sherehe yule Joffrey akaamua kumwaibisha mjomba wake mbele ya kila mtu. Kwa hiyo akaandaa show kama comedy hivi, yani performance. Sasa kwenye hiyo show wakaja watu ambao ni mbilikimo, wamevaa costume zile za kuigiza. Mmoja amevaa kama yeye ndo anajifanya sasa yeye ndo mfalme Joffrey, wengine wamevaa kama maadui wa yule mfalme Joffrey. Alafu wanavyo perform pale sasa Joffrey ndo anafanya kama anawaua wale maadui zake. Umeona? Wakawa wana perform pale, jamaa anacheka nini, watu wanafurahi, lakini kuna wengine walikuwa disappointed. Walijua kabisa hii show imelenga kumdhalilisha nani? Tyrion Lannister. Kwa hiyo wengine wakawa disappointed, wengine wakawa wanacheka. Sasa show ilivyokamilika, mfalme akasimama kuongea. Akasema, bana, nimependa jinsi ambavyo watu wamedisplay hii performance, nimependa hii comedy, show ilikuwa nzuri sana. Lakini mimi ningependa mjomba wangu naye ashiriki. Kwa hiyo kama mna costume nyingine yoyote, mvalisheni mjomba wangu na yeye aingie aonyeshe jinsi anavyojua kupambana. Kwa hiyo hapo ni moja kwa moja hilo ni dongo. Kumbuka mjomba wake ni nani? Ni Mbilikimo. Umeona? Lakini Tyrion anakuaga na majibu ya comeback. Yaani hiyo nayo ni kitu ambacho Tyrion hakosi. Ngoma kwa ngoma ni koko koko. Kwa sasa Tyrion akamwambiaje? Akamwambia mfalme, mimi nadhani nilionyesha uwezo wangu wa kupambana siku ya vita na Stannis Baratheon. Kipindi ambacho wewe ulivyoona mambo yamekuwa magumu ukakimbia uwanja wa vita. Kwa hiyo mimi nimeshaonyesha ujasiri wangu. Naomba sasa wewe mfalme uingie hapo kwenye stage na wewe utuonyeshe jinsi ambavyo unaweza kupambana, maana ulishindwa kutuonyesha kipindi cha vita. Dogo akakasirika, akamfuata mjomba wake, akachukua kikombe cha wine akammwagia wine yule jamaa mbele ya kila mtu. Tyrion akasema, oh, hiyo wine ilikuwa ni nzuri, nasikitika kwamba imetumika vibaya, imemwagwa. Umeona? Yaani na yeye akampa comeback ile, sio kinyonge, si unajua ile. Joffrey akasema, sasa kwa sababu umenidharau mimi mfalme wako, nataka kwa siku hii ya leo uwe cup bearer wa mfalme. Unajua cup bearer ni nani?
Cupbearer ni wale vijana ambao kazi yao ni kujaza kikombe cha mfalme kisikaukiwe wine. Yaani mfalme akinywa wine ikipungua, cupbearer ndio yule kijana ambaye anakuja na wine nyingine anajazia. Huyo ndo cupbearer. Kwa akamwambia mjomba wake, bwana wewe mjomba, leo sasa ndo utakuwa cupbearer wa mfalme. Mjomba akawa na namna, kwa sababu ukikiuka amri ya mfalme ni treason, uhaini. Ni uhaini, yani ni treason moja kwa moja. Tyrion akawa hana namna. Akasogea pale nini, dogo alikuwa ameshikilia kikombe sana, ampa ili amwekee wine. Tyrion alipofika, dogo akatupa kile kikombe chini. Muona bwana, yani kwa dharau. Asa mjomba anataka ukiokota, dogo akakipiga teke kile kikombe. Kikaenda mbali zaidi. Kwa hiyo akaenda akakifuata kile kikombe, akamjazia wine akampa. Akaona dharau zinazidi kuwa nyingi. Akataka kuondoka. Asela anaondoka, Joffrey akamuita, akamwambia mjomba unaenda wapi? Nimekwambia kwa siku ya leo wewe ndo cup bearer. Kwa hiyo hakuna kwenda popote, kaa hapa uendelee kunijazia wine kwenye goblet yangu. Tyrion akaona fresh, hamna noma. Akarudi, akachukua kikombe, akampa Joffrey. Joffrey akachukua ile wine, akanywa. Akawa anaendelea kumtemea maneno ya shombo sana pale Tyrion. Sasa alivyokunywa hiyo wine, mara akaanza kuchoka. Umeona? Ile wine ikaanza kumkaba. Dogo anaanza kukohoa, anaishiwa pumzi. Umeona? Akitaka kuongea anakabwa, akitaka kuongea anakabwa. Sasa kila mtu anashangaa nini kinaendelea hapa. Yule dogo kumbe alikuwa amekunywa wine yenye sumu. Umeona bana? Kanywa ile wine akadondoka chini. Macho akaanza kutoa mishipa, mzee akaanza kutoa rangi za ajabu ajabu, akaanza kutoa madamu nini. Mwisho wa siku akafa. Lakini kipindi ambacho anakufa alikuwa amenyoosha kidole, amemnyoshea nani? Tyrion Lannister. Sasa mama yake na huyo dogo ambaye ni Cersei Lannister, naye alikuwa ni dikteta vibaya mno. Umeona? Kwa hiyo sasa akamsogelea na nili pale, akamsogelea mtoto wake. Akawa anajaribu kumsaidia pale nini, lakini kwa bahati mbaya dogo akafa. Sio kwa bahati mbaya, kwa bahati nzuri dogo akafa. Kifo cha huyo dogo Joffrey ni kifo ambacho kilitokea kunifurahisha mimi sana. Na sio mimi tu, mashabiki wengi sana walifurahia kifo cha huyo dogo kwa sababu alikuwa ni piece of shit. Umeona bana? Kwa hiyo akawa amemnyoshea kidole Tyrion. Malkia Cersei Lannister alivyoona hivyo, akasema bana, aliyemuua Joffrey ni Tyrion Lannister. Akasema he killed my son. He killed your king. Kwa hiyo akatangaza kwa watu wote Tyrion kamuua mfalme wenu. Kwa hiyo yani hiyo ni zaidi ya treason. Yaani wewe umemuua kabisa mfalme. Yaani sio kama umemgomea, umemuua kabisa. Sasa Tyrion akawa anajitetea, bwana, sio mimi ambaye nimemuua mfalme kwa sababu mimi sikujua kama kikombe kina sumu. Yeye kusema ukweli ni Tyrion hakujua kama kikombe kilikuwa kina sumu. Yeye ameambiwa atakuwa cupbearer, akampa kikombe, dogo kanywa akafa. Umeona? Kwa hiyo yeye hajui chochote. Lakini ndio hivyo, yani kila mtu pale ameona kwamba yeye ndo kampa mfalme kikombe, mfalme kanywa wine, kaanguka chini kafa. Kuona nikaua. Yeye ndo kaua. Kwa sasa akachukuliwa. Sasa ikitokea kesi kama hizi, kuna kuaga na njia mbili za kusolve hiyo issue. Kwa sababu hapo moja kwa moja hukumu yake ni kifo. Sikamuua mfalme, hiyo ni murder. Tena yani ni kifo, yani kamuua mfalme. Kwa hiyo ni treason afu ni murder hapo hapo. Kwani wewe uponi ni kufa. Na ndio hukumu yake. Sasa ikitokea kesi kama hiyo, kuna kuaga na njia mbili za kusolve. Njia ya kwanza ni trial by witness. Yeah, hiyo ni njia ya mashuhuda au mashahidi. Kwa hiyo utafikishwa mahakamani, utaanza kuhukumiwa. Watakuja mashahidi pale, watatoa statement zao. Ukipatikana kwamba una hatia, unakufa. Ukipatikana huna hatia, unaachiwa huru, maana yake unakuwa unakosa. Umeona bwana? Lakini njia ya pili inaitwa trial by combat. Umeona bwana? Hii trial by combat, wao watu ambao wa kwenye hiyo movie wanaamini kwamba trial by combat ni njia ambayo miungu inaamua nani ana haki au nani anakosa. Umeona bana? Sasa kwenye hiyo trial by combat, mtu ambaye anashtakiwa anamchagua mpiganaji wake mmoja. Mtu ambaye anashtaki anamchagua mpiganaji wake mmoja. Hao wapiganaji wanakutana ulingoni, inakuwa ni fight to the death, wanapigana hadi kufa. Akishinda mpiganaji wa mtu anayeshtakiwa, maana yake anayeshtakiwa yuko innocent, hana kosa, anaachiwa huru. Akishinda mpiganaji wa mtu ambaye ndo anashtaki, maana yake unayeshtakiwa unakosa. Kwa hiyo anaamini yani ni kama ni Mungu ndo ana decide. Mungu ndo anaamua bwana, huyu anakosa, huyu hana kosa. Kwa hiyo sasa hizo ndo njia mbili za kutafuta haki kwenye kesi kama hii.